Fi iftitahi salah, katika kule kuifungua ile sala, yani dua uliftitah. Tukaeleza kuna dua uliftitah aina mbalimbali ambazo zimethubutu kutoka kwa Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qala alayhi salatu wa salam: subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Hii ni dua iftitah ya kwanza. Tasbih au tasbih ya pili iliyokuja katika dua al-iftitah ni ile iliyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar fi sahihi Muslim. Anasema kwamba waliswali pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam, kisha akasikika bwana mmoja akisema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baada salla alayhi salatu wasalam qal man alqa'il kadha wa kadha, nani aliyesema maneno haya kadha wa kadha? Qala dhalika ar-rajul ana ya rasul Allah. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia ajibtu laha, maneno haya mimi niliyastajabia. Futihat laha abwabu sama, maneno haya yamefunguliwa milango ya mbinguni. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya takbiratul ihram, kabla hajasoma suratul Fatiha, alikuwa akisema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Hadith nyingine kadhalik min addu'a al-iftitah ni ile hadithi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim. Qala alayhi salatu wasalam, alikuwa baada ya kuleta takbiratul ihram akisema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, mpaka mwisho wa dua hii.
نور على نور.